Vuguvugu la First Action Business Community limemtaka waziri wa utalii Najib Balala kujiuzulu kwa kushindwa katika majukumu yake baada ya waziri huyo hapo jana kusema kuwa asilimia 17 za pembe za ndovu zimepita katika bandari ya Mombasa na kuchangiwa na makampuni ya kibinafsi. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Mombasa, Mohamed Atib Abdalla, na uketo wa taarifa hiyo.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the movement makes us strong.
Wakiwa katika kikao na wanahabari siku moja tu baada ya kukutana na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, wanachama hao wanasema wataandamana zaidi kwani vikao vyote viwili havijazaa matunda.
We are getting there. Tutafanya twice, tena thrice, alafu tutakuwa daily. We have the time. Hatuko kazi, tuko jobless. We have all the time. Yeah, hata kiwezekana asubuhi mpaka asubuhi. We have the time.
Mwenyekiti wa vuguvugu hilo Salim Karama anamlaumu Waziri Balala kwa matamshi yake ya hapo jana kuwa wafanyabiashara hao wamehusika pakubwa katika usafirishaji wa pembe za ndovu kutoka katika bandari ya Mombasa.
Na kushutumu matamshi ya Waziri Balala jana ya kwamba CFS zimechangia kufanya usafirishaji wa pembe za ndovu kwa njia za kiharamu. Akasema pia kwamba CFS zimechangia pakubwa kwa kuingia mihadarati katika nchi ya Kenya. Sisi tumwambia Najib Balala ya kwamba kama hana kazi ya kufanya aje atunde nazi hapa Mombasa, kwa sababu ikiwa ni pembe za ndovu, wewe ndio waziri wa utalii na wanyama wa pori, KWS iko juu yako. Sisi twasema ya kwamba CFS hakuna vile wana uwezo wa kufungua kasha lolote isipokuwa ni serikali ya Kenya kupitia kwa CID, Kenya Revenue Authority na wale washikadau wengine wote. Kwa hivyo hiyo haina sababu ya wewe kusema CFS ndo zinachangia hii.
Huku naye Harriet Muganda akiwaomba Wakenya kujitokeza kwa wingi katika maandamano yao, huku akisisitiza kuwa maandamano hayo ni kutetea kukua kwa uchumi hapa nchini.
No, haya hayahusiani na CFS. CFS ni part and parcel ya biashara ambazo zimeathirika Mombasa. So wache clarify maandamano kwamba ni CFS. Haya maandamano yanahusu kila mwananchi anayeishi Mombasa na korido yote kuanzia Mombasa hadi Mlolongo. So hii mambo ya kuingiza CFS hapa ati nini ama nini, hiyo ni kutuhadaa, kwa sababu sisi tunajua maandamano, I mean SGR monopolization imeaffect kila mwananchi ambaye anaishi Mombasa na korido yote ya North Corridor kuanzia Mombasa hadi Mlolongo. Sema maandamano haya kuanzia Jumatatu ijayo tunahusisha hizi counties ambazo zimekuwa affected from here to Mlolongo. Tunaanza na Mariakani, Voi, Mtito wa Ndei na Machakos Junction. Hizo towns zote zina connect ambayo trucks zilikuwa zikipita zikileta biashara, tunawahusisha katika maandamano haya.
Ndio kauli zimetolewa na viongozi wa vuguvugu hili la First Action Business Movement hapa katika kaunti ya Mombasa kuwaomba wananchi wa eneo hili pamoja na pwani nzima kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kila siku ya Jumatatu watakapokuwa wanaandaa maandamano ili kushinikiza serikali kufanya bidii zaidi ama kuharakisha ili kuondoa ile amri ya kutaka makontena yote kusafirishwa kupitia reli ya kisasa. Nikiarifia TV47 kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mohamed Atib Abdallah.